Wabarakatuh. Wachangamwe wenzangu, leo nadhani na mimi kuna wanawali saba waliniombea niwe niko hapa. Nisikizeni, nilipokuwa nadhani ni masiku mawili iliyopita, kamati ya Wachangamwe walikuja ofisini. Haya yote yaliyozungumzwa tukayazungumza kwa kina. Tulipokuwa tunazungumza, ikawa na mimi nishachukua ahadi ya kuwa kuna mwenzetu mmoja amefiliwa na mamake na mazishi yalikuwa yako upande ya Western. Nikawa ni mwenye kusafiri leo, nikajaribu kumpigia simu senator, lakini nikampata speaker, nikampata Nagoshi. Nikaambia ya kuwa mimi nitakuwa siko, lakini Mwenyezi Mungu ana yake. Nimefika paka Nairobi, nimefika airport ya Wilson, mvua imemwagika kweli kweli. Wale jamaa wasema ikiwa wataka kuondoka utumie turufu ya ugavana nenda, lakini atakaotokea huko juu hatujui atakuwa vipi. Pale pale nikasema hii sababu niregee kwa Wachangamwe wenzangu. Nikatafuta ndege nyingine nikaregea. Mimi nimetoka airport nimekuja hapa. Pili, mimi nikitoka hapa nataka kwenda kumwambia mamangu, Mama Nasibu, ama kweli Ntarino, naambiwa amekaa hapa kuanzia asubuhi mpaka saa hizi, sio? Kwa wengine pia afanye hivi hivi, akiona na makabila mengine, sio kabila la mume wake peke yake, na wengine pia afanye hivi hivi, sio? Ama nasema urongo? Sasa mimi nitakuwa mfupi. Nimesikia yale yaliyozungumzwa, haya ambayo kwamba mzee wetu mwenye pembe ameyataja hapa, na tayari tushazungumza pale tulipokuwa ofisini. Mimi ningetaka kuyazungumza haya mengine ambayo hayako katika hii karatasi, lakini yametajwa. La kwanza, mzee wangu seneta wetu wa Mombasa amezungumza habari ya ule msikiti. Tutafanya mpango, tutaenda sote sisi kama viongozi kuuangalia mwanzo, tukauangalia hali yake, na kama ni kuangalia njia ya kuweza kuhifadhi tutafanya pamoja tuweze kuhifadhi. Pili, mmesikia habari ya wanawali saba. Hizi ni katika zile hadithi tutakaziendelee. Sasa nimeambiwa, nimedokezewa lililotokea la kutokea, lakini tutajaribu kuangalia kuweza kuinua ukumbusho wetu, kuweza kuangalia ukumbusho wetu. Na senator amezungumza jambo na we have presented. Sisi kama magavana tumetoa maoni yetu. Ukienda baadhi ya sehemu nyingine hii Kenya wanahesabu kaunti ni 47 na inaangaliwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa ardhi. Mimi juzi na commissioner hapa ni shahidi, nikawaambia commission ya revenue allocation, nikaambia ikiwa mnahesabu ardhi kule kwetu sisi hatuna mashamba haya, kwetu sisi ni bahari. Kwa hivyo katika revenue allocation ambayo lazima waikubali kuiweka, kama wanahesabu ardhi na wahesabu bahari, zile kilomita ambazo kwamba kutoka hapa ufuo wetu mpaka kilomita zile ambazo kwamba Kenya inasema ni yao, hii bahari yote ni Mombasa. Ukienda Lamu wana bahari yao, Kwale wana bahari yao, Kilifi wana bahari yao. Na pili, nimezungumza pia kama Mombasa ni lazima siku zote wakiweka ile hesabu wanasema ya kwa fedha ziende kwa zile kaunti ambazo kwamba ni maskini. Kwa hivyo tunapigia ngoma kila aliyeko maskini azidi kuwa maskini. Mimi nimewaambia hayo ni sawa, tukiwa tutaweka percentage fulani ya hali ya umaskini, ni lazima pia tuweke percentage nyingine Ya watu wenye kuleta jambo katika uchumi. Haiwezekani tuwe na bandari, airport ya pili kubwa zaidi iko Mombasa, tuko na hii pipeline inaanza hapa, power generation iko hapa, kisha ikawa yale ambayo kwamba tunapata sisi tunaambiwa ya kwa ni chini, kwa sababu lazima pesa ziende kwa wale ambao kwamba hawana lolote, wao wapate, lakini na yule ambaye kwamba mwenye kuleta katika kikapu ni lazima na yeye aweze kustahili. Sasa hivi katika kaunti zote katika Kenya, kaunti ya kwanza ni Nairobi yenye kuleta fungu. Mombasa tumewekwa katika kaunti nambari 3 yenye kuleta fungu katika hii Kenya. Na vile tunavyokwenda, vile hali ilivyo, kuna dalili ya kuwa tutakuwa nambari 2 katika kuleta fedha katika fungu la Kenya. Kwa hivyo tunasema ikiwa sisi ni nambari 2, lazima kuwe na amana fulani ambao inarejea kwa watu wa Mombasa, tuweze kuwasaidia watu wetu. Isiwe sisi tunatoa na tunazidi kuumia. Tukitoa na sisi watu wetu pia waweze kufaidi. Ama mnakubaliana namna gani, sio? Na nikimalizia, kuna matatu. La kwanza, nimesikia Fadhili azungumza habari ya bendi. Wakati mmoja Fadhili aliniletea bendi ya wale vijana wana nyimbo yao shida ya nini, sio? Hata nimeona Fadhili katika video. Sasa kama vile ulivyowaleta wale, na hawa pia walete, tuangalie tutawasaidia vipi. Na mimi nitaomba ofisi yangu, watu wa protocol wako hapa, please take note. Tukiwa tuna shughuli za county sehemu za Changamwe, tutumie hawa hawa walioko hapa. Tukienda Likoni tutatumia wale wa Likoni. Tukienda Kisauni tutumie wale walioko Kisauni. Hapana, hapajaharibika jambo wala hatujapoteza. Zikitoka hapa ziende hapa, sio? Pili, nimesikia na ndio maana nikamwambia mdosi wetu wa CDF asiende mbali. Ni Fadhili jana alijaribu kunipata kwa simu, lakini nadhani niko katika mambo ya msafara. Amenitajia ya kuwa Changamwe CDF na Omar Mwinyi Foundation muna ile motivation yenu. Tumejaribu sana na wallahi naomba Mwenyezi Mungu mambo kama haya yaigwe katika sehemu nyingine, sub county nyingine. Nitamwomba ule CC aje akae na nyinyi na tujaribu pia kuzungumza na wale wengine pia waweze kuiga, lakini mimi nitaomba na zile thawabu zisiende kwenu peke yenu. Kwa hivyo yale nimeambiwa kwa kuna mambo ya vitabu na nini yanahitajika, nitapanga na huyu huyu Fadhili tuweze kuwasaidia watu wetu, na pia naomba wengine waige, ikiwa huku yamefanywa na kwingine pia ni sawa, mambo kama haya yafanywe. Sisi tunafanya ile yetu ya motivational program wakati wa zile holidays ya term ya kwanza na term ya pili. Hii term ya tatu watoto wasiharibike, na jambo kama hili ni lazima tuweze kulipigia debe ili watu wetu waweze kusaidika zaidi, sio? Na la tatu nikimalizia, kwa sababu wakati hauko na sisi, nimeambiwa kwa hapa kuna mankulati, sio kwa ati tutavunda miko, hatuna sukari, hatuna pressure, lakini kwa sababu ya wakati hawa mabwana wawili waniomba, wasema wao waona haya kusema, lakini waniomba wafungiwe kwenye vitifini. Munituma, mtumwa hauawi. Muniambia muna haraka, lakini hivi vitu vilioko hapa mshapata sifa zake, na mkaniomba mimi. Haya ya kawaida sisi kwetu. Kwa hivyo waniomba muwafungie kidogo katika vitifini wale wenye kuhusika, mtawafungia. Kuna wengine hapa hawajui vyakula vya Kichangamwe, angalau wakitoka wakifika nyumbani wayajue, sio? Kwa hayo mengi, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie furaha hizi basi. Na mimi naomba Osman, you have hii assembly ni assembly ya kuchapa kazi. You bring that bill ya kupromote hii culture so that kama Wakamba wana function yao tujue tutawasaidia vipi, Wachangamwe tutawasaidia vipi, Wakikuyu tutawasaidia vipi, si ni sawa namna hiyo? Lakini you want to do it within the precincts of law, itengeze haraka tuweze kuimaliza.
Watu wetu waweze kufaidi. Kwa hayo mengi jamani, tupeni nafasi.
Bwana Gavana.
Bendi.